E bwana, hivi unajua, na kama ulikuwa hujui basi ndo nikujuze sasa kwamba Mama Hamisa pamoja na Mama Diamond Platnumz wana ugomvi kwa muda mrefu sana, na huu ugomvi bwana, design kama wambea wameweza kufekenyua na kuweza kusema kwamba wawili hawa wapo katika ugomvi kwa sababu wana rekodi ya kuchukuliana mabwana, au sio eh? Sasa hicho ndo chanzo cha ugomvi wao huo. Unajua tena wanawake wakishachukuliana mabwana, hata kama wakizeka, hata kama wafe, design kama chuki tabaki pale pale. Sasa nikwambie kwamba unaiona hiyo video ambayo nimekupostia hapo. Hiyo video bwana ina story ndefu sana. Story iko hivi. Mama Diamond Platnumz leo ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram hiyo video ambayo inaonyesha ndani, yani ndani ya nyumba yake ile, na ameweza kuandika pale caption kwamba msaada wa kodi jamani, nyumba ya kupanga imenishinda, nataka kurudi Kigoma, au kama kuna msamaria mwema anisaidie kodi nilipe kwingine. Alafu akaweka vimoji fulani hivi vya kulia sana. Sasa nikwambie kwamba hiyo caption bwana ilikuwa ni dongo kwa mtu fulani. Sasa tuanze na story kamili. Mama Hamisa pamoja na Mama Diamond Platnumz wana ugomvi kwa muda mrefu sana, kama nilivyokuambia kwamba walishagawahi kuchukuliana mabwana, na Mama Hamisa bwana design kama ni mtu fulani hivi wa kuvimba. Kama unakumbuka kwamba kuna interview ambayo alishagawahi kufanyiwa hapo kabla, aliweza kuulizwa kwamba hivi mtoto wako wewe mnaishishije naye? Akasema mtoto wangu tunaishi naye fresh na ni mtoto ambaye ana akili sana. Akaulizwa kwamba ni dili gani ambazo mwanao aga anaingiza kwa mwezi, kwa mwaka. Akasema kwamba Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye anaingiza dili sana, na akasema kwamba dili zake yeye waga ana sign dili kuanzia milioni 30. Unaona eh? Watu wakanoti hiyo point kwamba kumbe Hamisa dili zote ambazo waga ana sign kwenye mikataba mbalimbali waga zinaanzia milioni 30. Sasa watu bwana wakatulia tu, hawakutaka kuongea chochote kile, lakini wambea wakaweza kufekenyua na kusema kwamba kitu ambacho Mama Hamisa ameweza kukisema kwenye ile interview ni kitu fulani hivi cha kuvimba na ni dongo kwa mwanamke fulani. Watu hawakutaka kusema ni nani, na nikukumbushe kwamba hili dongo bwana design kama lilianzia pale ambapo Mama Hamisa aliweza kununuliwa gari yeye pamoja na mtoto wake, au sio eh? Mtoto wake Hamisa Mobetto alimnunulia gari Mama Hamisa, na of course ilikuwa ni issue kubwa sana. Watu wakaweza kuongelea kila mmoja kwa mtazamo wake, lakini hiyo story ikapita. Kwa hiyo Mama Hamisa alipofanyiwa interview, design kama akawa anavimba kwamba mtoto wake kamnunulia gari, mtoto wake anasaini dili kwa hela kubwa kuanzia milioni 30 mpaka 50, au sio eh? Sasa leo bwana nikusanue kwamba wambea wameweza kusema kwamba alikuwa ni Diamond Platnumz ambapo aliweza kumpigia simu mama yake na kumwambia kwamba mama, Hamisa Mobetto anataka kodi ya nyumba. Na nikwambie kwamba baada ya Hamisa Mobetto kupelekana polisi kipindi kile yeye pamoja na Diamond Platnumz, kisa alikuwa ni mtoto, kwamba Diamond Platnumz design kama hataki kutoa malezi, hawataki kutoa msaada, hataki kumshughulikia mtoto, na Diamond Platnumz alionekana design kama anazingua kwamba yule mtoto sio wake. Waliweza kupelekana kituoni na waliweza kusuluhishwa kule kwa sababu DNA ilitake place na wakaonekana kabisa kwamba yule mtoto Dylan huyo ni wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond Platnumz alikubali kumchukua yule mtoto, alafu design kama akawa anatoa matumizi yeye kwa mama yake, yani maana yake mama yake si ndo anaishi na mtoto. Kwa hiyo Diamond Platnumz akawa anatoa matumizi na akawachukua akaenda kuwapangishia kwenye nyumba fulani hivi kubwa sana, nyumba moja ya kifahari hiyo hapo hivi nimekuletea, iko kwenye skrini yako kama inavyoonekana. Na hiyo nyumba ndo Hamisa Mobetto anaishi yeye pamoja na mama yake, lakini pia mtoto wake Dylan, mtoto wa Diamond Platnumz, au sio eh? Sasa nikwambie kwamba ile nyumba bwana inalipiwa milioni 12, ni nyumba ya kupangisha na inalipiwa milioni 12 kwa mwaka, manake mwezi mmoja milioni 1, au sio eh? Sasa wanasema kwamba Diamond Platnumz baada ya kumchukua Hamisa Mobetto na kumpeleka kwenye ile nyumba, kwa sasa hivi ana miezi kama 6, na Diamond Platnumz alipomuingiza pale Hamisa Mobetto alimlipia hiyo nyumba miezi 6, sawa eh? Sasa ile nyumba bwana sasa hivi kodi imeisha. Kwa hiyo ilipoisha, Hamisa Mobetto kama kawaida yake akavuta simu na kumpigia Diamond Platnumz kwamba design kama ile kodi ya nyumba imeisha. Baada ya kumpigia Diamond Platnumz, mama Dangote bwana akaambiwa na mama na akaambiwa na mtoto wake. So unajua tena Diamond Platnumz hawezi kufanya kitu bila kumshirikisha mama yake. Kwa akavuta naye waya akampigia mama yake kwamba Hamisa Mobetto amenipigia simu design kama anataka kodi ya kwenye nyumba kwa sababu kodi imeisha. Kwa sababu yeye Diamond Platnumz alilipa kwa miezi 6 tu. Sawa eh? Sasa mama Diamond bwana baada ya kupata ile taarifa na anajua kabisa kwamba Hamisa Mobetto Anaishi na mama yake na Mama Hamisa pamoja na Mama Diamond design kama wanakaa kisa fulani hivi, wana visa kwa sababu walishawahi kuchukuliana mwanaume, yani kwamba Mama Hamisa akatembea na mwanaume ambaye alikuwa anatembea na mama yake Diamond Platnumz. Kwa hiyo baada ya kupata ule ujumbe kutoka kwa mwanae, Mama Diamond Platnumz alichokifanya ni kuchukua simu yake na kuanza kurekodi vitu vya mle ndani, alafu baadaye akaviposti kwenye ukurasa wake wa Instagram huku akisema kwamba design kama yeye bwana ameshindwa kulipa kodi na anataka kurudi zake Kigoma kwa sababu kodi imemshinda, au kama kuna msamaria mwema ambaye anaweza kumlipia kodi basi afanye hivyo ili aweze kumsaidia. Sasa hiki kijembe kilikuwa moja kwa moja kwa Mama Hamisa kwa sababu mwanae Hamisa design kama ndo aliyekosa kodi, na sasa hivi anamuomba mwanae Mama Diamond Platnumz ambaye ni Diamond Platnumz aweze kumlipia ile kodi ambapo anakaa kwenye ile nyumba yeye pamoja na mtoto wake Dylan. Sasa huyu Mama Diamond Platnumz bila kujali kwamba kwenye ile nyumba yumo pia na mjukuu wangu ambaye ni Dylan, ila yeye hajajali hilo, yeye ameangalia tu kwamba jinsi gani ambavyo hawapatani na Mama Hamisa. Sasa akaweza kupost hiyo kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram na watu bwana wakaweza kutusanua kwamba hili ni dongo kwa Mama Hamisa, kwa sababu sasa hivi Hamisa design kama anaonekana kabisa kwamba kodi ya nyumba imeisha, alafu Diamond Platnumz ndo anatakiwa kulipa kwa sababu yeye ndo alimpangisha kwenye ile nyumba, sawa eh? Sasa story ndo hii hapo bwana inaendelea kwa sasa hivi, ni madongo tu mapovu ambayo kila mmoja anamtupia mwenzake. Design kama Mama Dangote bwana anamsakama sana Mama Hamisa kwa sababu Mama Hamisa design kama anaonekana kabisa kwamba mwanae kashindwa kuilipa ile kodi milioni 12 ambayo anadaiwa na baba mwenye nyumba kama sio mama mwenye nyumba, au sio eh? Kwa hiyo story ndio hii hapo hivi inaendelea kutrend sana. Watu design kama wanatishiana mali. Mama Dangote Platnumz, Mama Diamond Platnumz yeye ameweza kuposti hicho kitu au hicho kipande cha video ambayo inaonesha vitu vya thamani sana ambavyo viko kwenye nyumba yake, alafu akaandika kwamba bwana yeye anahitaji kuhama. Comment ni mbalimbali kwenye ule ukurasa wa Mama Dangote ambazo zimeweza kukomentiwa pale chini, akiwemo Esma Platnumz ambaye aliweza kusema kwamba mbona unatucheka sisi ambao tumepanga design kama na mwezi wa kulipa ndo huu umeshafika. Alafu Mama Diamond Platnumz akaweka emoji za kucheka sana. Kwa hiyo watu wakatafasiri kwamba kumbe sie yeye bwana, yule inaonekana ni dongo fulani hivi ambalo anaituma kwa mtu, kwa sababu baada ya Esma Platnumz kuweza kucomment kwamba unatucheka sisi ambao kodi za nyumba zimeisha na tunahitaji kulipa, Mama Diamond Platnumz akaweza kureply kwa kutuma vimoji vya kucheka sana. E bwana, ndio hiyo story inaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Design kama hawa watu wanavimbiana kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Mama Diamond Platnumz, yani Mama Hamisa Mobetto pamoja na Mama Diamond Platnumz. Nani ataonekana mshindi? Nani ambaye ataonekana yuko juu? Kwa sababu Mama Hamisa Mobetto anasema kwamba mwanae waga ana saini deal za milioni 30 mpaka 50. Wakati huo huo kashindwa kulipa milioni 12 kwa mwaka. E bwana, shusha comment yako kuhusiana na hii story ambayo inaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Wewe unahisi nani ambaye ana makosa? Comment chochote kile kuhusiana na hii story, lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, ukifanya kusubscribe utakuwa umetisha kinoma noma. E bwana, chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.